We Kanyari kuchanganyikiwa, atanunua nguo za Christmas za watoto ama ni nguo za shule ama ni school fees atalipa? Kama wewe ni mzazi, tafadhali wacha hii story ya Betty Bayo ikakufunze kitu, usikae hivyo ndee. Hawa watoto, I'm very sure they don't know what they are doing. Like these kids, hata zile vitu zenye wanasema, naona watu wakisema, oh, Sky ni mkubwa, ako na akili kubwa, anajua vitu zenye anasema, ajui. Her time will come, real time. Kwa sababu hawa watoto, my friend, if what I'm hearing from social media is true, hawa watoto watakuja kuachwa kwa giza, kwa mataa, kwa giza, sorry, kwa giza. Juu Tash hataendelea kukaa hapa Kenya. Ye anafanyanga kazi USA. Ataenda na watoto? Hatujui. Shushu ya watoto ako USA. Saa hii watoto as we speak right now wako na trust fund account na bado pesa ya matanga iko. Hazikuisha. Lakini wanakaa na Tash, lakini these kids they can afford kuitisha Kanyari pesa ya international trip, na Kanyari akiambia Sky sina hiyo pesa ama maybe nitakupea, Sky anakasirika, anaanza kuongelesha Kanyari vibaya. Sijui kama like guys, don't give your kids everything they want. Ati una sacrifice watoto wako, hata wanaweza kuwa chokora, wakuwe kichwa ngumu. Siku moja utakosa hiyo kitu yenye watakuitisha. Where will you take them? Sahi Kanyari amejaribu kupima pima hewa, ameitishwa pesa ya international trip na Sky, amelenga hiyo story. Saa hii Sky ameanza kumwongelesha vibaya, mpaka anamwambia sisi tunaenda USA na dad, na anamwambia usitulipie hiyo school fees, na akadelete video zote za Kanyari zenye zilikuwa kwa akaunti yake. What does that teaches you? Like, let me tell you something. Kama pesa ya matanga iko, pesa ya trust fund account bado iko kwa account, ni ya nini? Si aende nayo? Sasa saa hii tuseme Tash aende majuu. Mama ya Betty Bayo hayuko karibu, watoto wamefungiwa hapo. Who will take care of the kids? Because I'm very sure hiyo familia ya Betty Bayo walikuwa maskini. Betty Bayo ndio ameinua hiyo familia mpaka akajengea mamake na akampeleka majuu. Hawa watoto watabaki na nani? Kanyari akikasirika, na huyu Tash akasirike, na huyo shosho ako USA. Akitoka USA ni hivyo, kila kitu imeisha. Ni either akae hapa Kenya tuteseke na yeye ama kimrambe. Nyinyi hamuoni hapo kutakuwa na shida? Sasa mimi hata nashindwa kwa nini Tash anakatalia watoto. Mpaka unasikia huyu Kanyari akisema mbele ya madhabahu ati hata hao watoto ningewataka ningeenda hapo na goons, ni vile tu sitaki vita. What is the meaning of that? Betty ndio alileta hii confusion yote kwa watoto. How can you be married na una get full support from your baby daddy? Na uko married, huyu chiwawa alitoka wapi? Tasha kona watoto USA, watoto wawili, mlisikia shosho akituambia. Why is it that anakatalia hapa badala aende akaangalia hao biological watoto wake? Why do you think wakati ambao Betty alimtaka alisema hakukuwa karibu na akaambia Shiro, we uliza Betty ni nini inamsumbua, anajua ni nini inamsumbua, na akazima simu na jamaa akaenda kukunywa huko nini Washington. Ah, sorry, eish. Akaenda kulewa huko Westland na marafiki zake, na saa hizo bibi yake ako in critical condition, na umeambiwa bibi yako ako in critical condition, kwani we ni mnyama aje surely? Lakini hapa bado tulifichwa mambo mengi sana. The closest, unajua nyinyi hamjui hii mambo.
Hii mambo, hey, mnajua kuna jamaa wa Taliban. Inaitwa Taliban ama inaitwa Taban ama inaitwa aje? Ile inafunikangwa huko. Huyo jamaa anamchukia. Na huyo jamaa kuna sako yenye siwezi sema wenye wanajua chenye kilikula Betty. Na ndio maana unaona wameanza kukuja huku kando kando, wakaanza kusema vile waliambiwa hii kifo ya Betty wai cover up. Wasijaribu kusema ati ni nini, wote wasimame na leukemia cancer. Na haikukuwa leukemia cancer. Mpaka mlisikia Shosho akisema it was not leukemia cancer. The daughter has never ever had leukemia cancer. Mpaka mkasikia Shosho akisema it was on Friday Betty alimwandikia message akimwambia, mam, kwa nini uliniacha mimi, am dying, huyu mwanaume ataniua. Na tukakaa Saturday, Sunday, Betty akakufa Monday saa 7:30. Aligongwa, my friend, wacha nikwambie, Betty aligongwa mpaka mifupa ikavunjika vunjika. Ukapata hata akiekewa damu haiwezi. Ndio maana mliona wakikataa kumtibu. Unajua nyinyi hamwezi elewa hii mambo. Hii mambo tumeichimba mpaka tukafikia familia na close friends. Some of the Kikuyu artists wanaongea ukweli na nasema watakuja kuconfess at the end of the day. Ndio ukweli ujulikane. At least Betty soul to rest in peace. Mumechanganya watoto, mumechanganya watoto. Hata watoto hawajielewi. Saa hii mkipewa hao watoto, will you be responsible enough? Mtu ameolewa, ako na watoto wawili. Watoto wanalipiwa school fees na baby daddy. Chakula baby daddy, international trips baby daddy. Kwani huyu mwenye amekuoa hata kama ni maskini ohehahe, na inasemekana alikuwa majuu na anakuchapa bado na unaendelea na kukaa kwa ndoa, ati mpaka unaandika kwa Facebook ati hutaki mambo yako ikienda kwa social media, ati you are afraid of losing your second marriage. Wacheni niwaambie wanawake, hii mili hainanga spare part. Na hii kitu, my friend, I swear, hii kitu ndio ingehapenia. Anaitwa aje ule madamu wa Karagwa Muraya, anaitwa aje? Triza Muraya, Triza wa Karago. Huyo mwanamke kama sio kuongea na kutolewa kwa hiyo marriage angekuwa mkufi saa hii. Tungeongea story yake vile tunaongelelea Betty. Hamkusoma na ile story ya Milly Wadok. Nyinyi rich, rich women munaenda munachukua hawa machiwawa munawaweka kwa nyumba, wanakuja wanawanyonya, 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 yani wanawanyonya. Wakishawamaliza ndio wakishachukua details zenu zote ndio sasa wanawatupa. Alafu wanahakikisha wamewainject dose, hata kama ni ile ya kukufisha polepole, unakufa polepole. Na hamtaki tukiongea. Wanawake mtaendelea na kuuliwa ati just unajua huyu jamaa alijua Betty Bayo ako desperate for marriage. And that's why ulikuwa unaona Betty akivumilia, anachapwa, anavumilia. Simunili. Eish. Hii matamshi inaendanga wapi jamani? Anyway, hawa watoto mimi naona wakikuja kuteseka, wakikuja kuachwa kwa mataa. Simuangalie, tuko hapa. Tuko hapa na nyinyi, hatuhami. Tuko hapa kwa nyinyi. Si nilianza kuwaambia Betty alikuwa anachapwa kitambo. Nikawatobolea siri zenye familia walikuwa wamenipea. Ndio sasa mkaona brother amekuja, mkasema huyo sio brother yake, ni chiwawa mwingine tumemchukua tusijui whatever. Kidogo kidogo nikawachimbulia vile mamake Betty Bayo anatuambia anakatazwa watoto. Ikabidi tumwambie akuje ajiongelelee, bado wanatushuku. Ndio huyo mama saa hii as we speak right now ako hospitalized juu ya hao watoto. Mama Betty alikuanga na pressure na diabetes. Huyo mama mtamuua na pressure. And if I were you guys, mimi ningesema Mama Betty apewe watoto na Tash apewe properties zile za Betty, magari, malogbook, matitle deed zote, manyumba apewe. Sasa kama anataka watoto atakuwa anawaendea kwa shosho.
Same to Kanyari. Na mimi nimeenda.